Jana tulikuwa mahali hapa tunaongea kuhusu athari za unyakuzi
Both on the earth and in heaven.
hapa duniani na pia mbinguni.
That's what we are talking about.
Hiyo ndio tunazungumzia.
Allow me very fast because I want to cover time I promised to cover today.
Niruhusu sana kwa haraka kabisa, sababu nataka nishughulikie. Nilisema leo nitashughulikia kwa muda.
The book of 1 Thessalonians chapter number 4.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4.
1 Thessalonians 4.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4.
1 Thessalonians 4,
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4,
which is the maiden text on the rapture of the church.
ambayo ndio andiko kuu katika unyakuzi wa kanisa.
Again, we appreciate all of you very, very much. We appreciate and honor all of you very much for being with us.
Tena tunawashukuru sana na tunaheshimu sana nyote kwa kuwa pamoja nasi.
If you are not there, we would have no audience.
Kama hamngekuwepo hatungekuwa na wasikilizaji.
And so, 1 Thessalonians 4:13, it says, "But I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that you sorrow not even as others which have no hope.
Kwa hivyo Wathesalonike wa kwanza 4:13 nasema, lakini ndugu, hatutaki msijue kuhusu wale waliolala mauti, ili msihuzunike kama watu wengine wasiokuwa na tumaini.
For if we believe that Jesus died and rose again, even so, them also which sleep in Jesus will God bring with him.
Kwa kuwa ikiwa tunaamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka, hata hivyo Mungu kwa njia ya Yesu atawafufua pamoja naye wale waliolala mauti katika yeye.
For this we say unto you by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep.
Kulingana na neno la Bwana mwenyewe tunawaambia kwamba sisi ambao bado tuko hai, tutakaobaki hadi wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wale waliolala mauti.
For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, and with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God, and the dead in Christ shall rise first.
Kwa maana Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni akitoa amri kwa sauti kuu, na pamoja na sauti ya malaika mkuu na sauti ya tarumbeta ya Mungu, na wale waliolala mauti wakiwa na muamini Kristo watafufuka kwanza.
Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord.
Baada ya hilo, sisi tulio hai bado tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Wherefore, comfort one another with these words.
Kwa hiyo farijianeni kwa maneno haya.
We thank God for the opportunity to be instant,
Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya fursa ya kuwa hapo,
so that you can always plan with us. You know that at such an hour, you can always tune to UASINGISHU TV Plus, and or you can sit here and you are sure that you will get the word of God. You are sure.
ili kwamba kila wakati unaweza jiunga nasi. Unajua kwamba wakati fulani masaa ya maamkuli unakaa mahali una hakika kabisa kwamba utapata neno la Mungu.
We appreciate it's a wonderful opportunity to do this
Tunashukuru sana, ni fursa ya adhabu kabisa
in this side of this short life.
katika upande huu wa maisha haya mafupi.
Now, this is the maiden text that talks about the rapture of the church.
Sasa hili ndio andiko kuu ambalo linaongea kuhusu unyakuzi wa kanisa.
We have talked about the rapture of the church as one of the comings. The second coming of Christ is actually preceded by the rapture of the church.
Tumeongea kuhusu unyakuzi wa kanisa kwamba ni moja wapo ya zile kuja. Kuja kwa pili kwa Kristo kunatanguliwa na unyakuzi wa kanisa.
The one that is well known, trumpeted so much in scripture, is the second coming of Jesus.
Ile ambayo imejulikana sana, imetangazwa sana katika maandiko ni kuja kwa pili kwa Kristo.
But there is a day called the day of the rapture that precedes the second coming of Jesus.
Lakini kunayo siku inaitwa siku ya unyakuzi ambayo inatangulia siku ya unyakuzi.
And we can look at it from very many facets.
Na tunaweza iangalia kutoka sehemu mbalimbali,
Even just on Matthew 24, which I will deal with as we continue.
hata kutoka kitabu cha Mathayo 24 ambayo nitashughulikia tunapoendelea.
Just looking at the question when the Lord is talking about his going.
Kuangalia tu swali wakati Bwana anazungumzia kwenda kwake.
He says in Matthew 24:1,
Inasema katika Mathayo 24 mstari wa kwanza,
he says, as Jesus went out and departed from the temple, and his disciples came to him to show him the buildings of the temple.
Yesu akatoka hekaluni, na alipokuwa akienda zake wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
And Jesus said to them, "See ye not all these things?
Ndipo Yesu akawauliza,
Verily I say unto you, there shall not be left one stone upon another that shall not be thrown down."
je, mnayaona haya yote? Amin, amin nawaambia hakuna hata jiwe moja hapa litakalobaki juu ya lingine, kila moja litabomolewa.
So that was a bit of a surprising answer from the Lord,
Kwa hivyo hiyo kidogo ilikuwa ni jibu la kushangaza kwa Bwana, kwa sababu
because this particular temple had really taken a lot of energy, a lot of time, and a lot of input to be put together. 46 years for that temple to stand.
hili hekalu lilikuwa limechukua muda mwingi sana, juhudi mingi, bidii nyingi sana ili iweze kujengwa. Ilichukua miaka 46 ili hekalu liweze kujengwa.
There was also a lot of effort from Darius the king,
Pia kulikuwa na juhudi nyingi sana kutoka kwa Mfalme Dario,
a lot of favor from the king who does not belong to Israel,
kibali kingi kabisa kutoka kwa mfalme ambaye sio wa Mungu wa Israeli,
to be able to authorize the going back and the building of that very temple.
kuweza kuidhinisha kurudi na kujenga ile hekalu.
There were a lot of upheavals and trouble in building it, as opposers all the time came to oppose the building.
Kulikuwa na pingamizi, matatizo mengi katika kujenga, maana wapingamizi kila wakati walikuja kupinga ujenzi wa hekalu.
But nevertheless, in 46 years it stood.
Lakini hata hivyo baada ya miaka 46 ikawa imesimama.
So it was a bombshell when the Messiah now, they were asking, they're telling the Messiah, telling them, look at the beautiful temple, 46 years being built. Look at the stones, look at the engravings, look at the effort put by our forefathers to do this and put it up in troublous times.
Kwa hivyo ilikuwa ni mshangao kabisa wakati Bwana anawaambia kwamba angalieni hekalu, ujengo, ubora wake, michoro yake, kila kitu vile imechukuliwa kujengwa katika miaka hiyo yote.
And definitely they expected the Messiah to go along with them and say, yes, very powerful. These people served God. I mean, this is the temple of the Lord. This is the most beautiful, the pride of Israel.
Na bila shaka walimtarajia Bwana aseme ya kwamba kubalieni nayo kwamba kweli kabisa ni kitu nzuri, ni kazi ya maana kabisa, ndio fahari ya Israeli.
So when the Lord answered them that you see all these things, everything will be brought down. Not even a stone will remain on another stone. That was a shocker.
Kwa hivyo wakati Bwana aliwajibu ya kwamba mnaona haya mambo yote, ili ama mawe yote, kila jiwe litabomolewa, hakuna hata moja litabaki, hiyo iliwashangaza kabisa.
So they waited for him when now he was resting, and now the crusade is over. They are now together in a private place.
Kwa hivyo wakamgojea wakati sasa alikuwa amepumzika, sasa wako pamoja, wamekaa faragani mahali pasiri.
Remember at that time they had just come from the temple.
Kumbuka wakati huo ndio walikuwa wametoka tu kwenye hekalu.
And I really am avoiding to say so much because I have another thing I want to say on this.
Na ninaepuka kusema mengi maana kuna kitu nataka niseme pale.
Because there's so much to say in there.
Maana kuna mengi sana ya kusema hapo.
The Lord can actually leave his house.
Bwana kwa kweli anaweza acha nyumba yake.
History is full of God deserting his people because of sinfulness.
Historia imejaa Mungu akiwaacha watu wake kwa sababu ya dhambi.
So there's so much to say, but let me leave it for now.
Kwa hivyo kuna mengi sana ya kusema, lakini hata niachie kwa sasa.
So they were shocked at that statement.
Kwa hivyo walishangazwa na kauli hiyo.
Then verse 3, and as he sat upon the Mount of Olives, the disciples came unto him privately, saying, Tell us, when shall these things be?
Alafu mstari wa 3,
And what shall be the sign of thy coming and of the end of the world?
Yesu alipokuwa ameketi kwenye mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamjia mahali pasipo na watu wakamuuliza, tuambie mambo haya yatatukia lini, nazo ni nini dalili za kuja kwako na za mwisho wa dunia?
Now, verse 3 is actually the text I wanted to look at.
Sasa mstari wa 3 ndio andiko nilikuwa nataka niangalie.
If you look at the wording of the questions, they are saying, tell us, when shall these things you spoke on the destruction of the temple happen?
Ukiangalia maneno ya hilo swali, wanasema tuambie
When shall it be?
mambo haya uliyonena kuhusu kuharibiwa kwa hekalu yatatendeka lini, ni lini atakayotendeka?
And then they ask now, what shall be the sign of thy coming and of the end of the world?
Alafu wanauliza sasa, ishara za kuja kwako zitakuwa nini na za mwisho wa dunia?
So you realize in their question, they had two issues in mind.
Basi unatambua katika swali lao walikuwa na mambo mawili katika akili zao.
One, the time of thy coming.
Moja, wakati wa kuja kwako.
Two, the end of the world.
Ya pili, mwisho wa dunia.
So you can see they are very much aware.
Basi unaweza ona kwamba wanajua vizuri kabisa.
They knew that the Lord would come, but there would also be the end of the world when the Lord Jesus will finally come to fulfill the promise given to Israel to reign on the seat of their David, his father.
Walijua kwamba Bwana atakuja, lakini pia kuna wakati ambapo mwisho wa dunia Masihi atakuja na kutawala katika kiti alichoahidiwa baba yake Daudi.
So the coming of Christ to reign on the seat of David in Jerusalem, that is what they were asking as the end of the world.
Kwa hivyo kuja kwa Kristo kutawala katika kiti cha Daudi ndani ya Yerusalemu, hilo ndio walikuwa wanaulizia wakimaanisha mwisho wa dunia.
And so they are asking the sign of thy coming
Na kwa hivyo wanauliza dalili za kuja kwako
and of the end of the world. Two questions.
na za mwisho wa dunia. Maswali mawili.
So for anybody who would continue now, when the Messiah is answering them, check. Just know that he's answering two questions at a go. Don't mix them. The whole of Matthew 24 is answering two questions. One, the time of thy coming. Two, the end of the age. So they are mixed all there together. You need to be careful. We'll look at it one day as we continue.
Kwa hivyo kwa mtu yeyote ambaye unafuatilia uweze kumakinika kabisa, utambue kwamba katika Mathayo 24 ni maswali mawili yanaulizwa kuhusu wakati wa kuja kwa Bwana na wakati wa mwisho wa dunia.
But why did I go there?
Lakini mbona nimeenda huko?
I went there to show you that there are two comings.
Nimeenda huko ili kuonyesha kwamba kuna kuja mara mbili, kuja hapo na mwisho wa nyakati.
Thy coming and the end of the age. So thy coming is the rapture of the church.
Kwa hivyo kuja kwako ni unyakuzi wa kanisa.
It is the rapture of the church that is referred to in Matthew 24 as thy coming. What is the sign of thy coming?
Ni unyakuzi wa kanisa ndio inaelezewa katika Mathayo 24 kama kuja kwako. Ni nini dalili za kuja kwako?
So the rapture of the church comes.
Kwa hivyo unyakuzi wa kanisa unakuja.
And then later on will be followed by the second coming of Christ.
Alafu baadaye itafuatiwa na kuja kwa pili kwa Kristo.
And we have said, we have put a lot of difference. Maybe one day I just need to line up a difference between the coming of the Messiah and the rapture of the church and bring the differences.
Na tumeongea kuhusu tofauti nyingi kabisa.
The differences.
Nafikiri siku moja itabidi niweke tu tofauti upande wa kuja na mwisho wa dunia,
And show what happens at the coming of Christ and what happens at the end of the age, the second coming of Christ.
na nikuonyeshe nini inatendeka wakati wa kuja kwa Kristo na nini inatendeka katika mwisho wa dunia.
Remember, it is all through scripture from Genesis to Revelation that the Messiah must reign.
Kumbuka ya kwamba iko katika maandiko yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo kwamba Masihi lazima atatawala, lazima.
Must reign. And so, talking about the rapture, is this day that we are reading from the book of 1 Thessalonians 4,
Na kwa hivyo tukiongea kuhusu unyakuzi, ni siku ambayo tunasoma kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4,
when the Messiah comes finally
wakati Masihi anakuja hatimaye kwa ajili ya kanisa.
for the church. That's why in Matthew 24, you will hear things like thief in the night.
Ndio sababu katika Mathayo 24 utasikia mambo kama mwizi usiku,
You will hear things like the bride and the bridegroom,
utasikia mambo kama bwana harusi na bi harusi, wale wanawali 10.
the 10 virgins. And then later on you will hear like you will see the Son of Man coming.
Alafu
Let nobody cheat you that he's coming there, he's coming here. You just see him. So he's talking about two different things in Matthew 24.
baadaye unasikia anasema kwamba utasikia kama mwana wa Adamu anakuja, mtu asikudanganya kama ametokea huko ama huku, utamuona tu akija angani.
But we have said, because we are focusing on the rapture, what are the effects of the rapture
Lakini tumesema kwa sababu tunazungumzia unyakuzi, athari za unyakuzi ni nini hapa duniani?
on the earth? And what are the effects of the rapture
Na je, athari za unyakuzi ni nini mbinguni?
in heaven? So I want to begin to discuss the effects of the rapture in heaven first.
Kwa hivyo nataka nianze kwa kuongea kuhusu athari za unyakuzi mbinguni kwanza,
And we will go on it point by point.
na tutaenda kwa hoja baada ya nyingine.
And then finally, as we continue, we will look at the effects of the rapture on the ground here, on this earth now.
Alafu baadaye tunapoendelea tutaangalia athari za unyakuzi hapa duniani, hapa kwa dunia sasa.
I know that yesterday I began to rush and began to mention things, but now this is the time to go deeply. What are the effects? What happens to heaven when the rapture takes place? And what happens to the earth when the rapture takes place?
Ninajua kwamba jana nilikuwa naharakisha kabisa, lakini huu ndio wakati wa kuangalia kabisa nini kinatendeka mbinguni unyakuzi kitendeka, na pia hapa wakati unyakuzi umetendeka.
So now, number one, the first effect of the rapture on heaven
Kwa hivyo, ya kwanza, athari ya kwanza ya unyakuzi mbinguni
is that for the first time ever,
ni ya kwamba kwa mara ya kwanza kabisa, kwa mara ya kwanza kabisa wanadamu
for the first time ever, human beings will enter the abode of God in heaven.
wataingia katika makao ya Mungu mbinguni.
This is the first one I want to discuss today, and I'm sure this will be enough for today.
Hii ndio ya kwanza nataka niongelee leo, na nina hakika itakuwa imetosha kwa leo.
Then we can deal with another thing tomorrow.
Alafu tunaweza zungumzia lingine kesho,
But I want to give you the deep of it.
lakini nataka nikupe yake.
When we say for the first time human beings will be in heaven,
Tunaposema kwa mara ya kwanza wanadamu watakuwa mbinguni,
I have not forgotten that Elijah the prophet went to heaven.
sijasahau ya kwamba Nabii Eliya alienda mbinguni.
I have not forgotten that Enoch the patriarch also went to heaven.
Sijasahau ya kwamba Enoko baba wa imani pia alienda mbinguni.
So we have some people who actually were just taken from the earth, and the Bible says went to heaven.
Kwa hivyo tunao watu fulani ambao hakika walitolewa tu duniani na Biblia inasema walienda mbinguni.
I have not forgotten that Moses, when the Lord killed him on the mount, across the promised land,
Sijasahau ya kwamba Mose wakati Bwana alimuua katika mlima wakivuka kuingia katika nchi ya ahadi, yeye pia alienda mbinguni.
he also went to heaven. Because later on you find out that there was a fight over his body, not him, over his body. When Michael the archangel fights over his body, when his body is being collected to heaven.
Kwa sababu baadaye utagundua kwamba kulikuwa na kupigania mwili wake wakati Mikaeli anachukua mwili wake kupeleka mbinguni.
So I'm aware of that as I talk about this.
Najua hiyo napokea kuhusu.
So when I say it's the first time human beings will enter heaven, I'm not talking about these three
Kwa hivyo ninaposema kwamba mara ya kwanza wanadamu wataingia mbinguni, siongei kuhusu hawa wawili au watatu hawa.
or these two. But what do I mean?
Lakini namaanisha nini?
What I mean is this. The book of Psalms chapter 115
Ninachomaanisha ni hiki. Kitabu cha Zaburi 115 mstari wa 16.
and verse number 16. The rapture is a beautiful day.
Unyakuzi ni siku ya kupendeza sana.
It's a very beautiful day when the human beings, the dwellers, those who have been living on the earth,
Ni siku ya kupendeza sana. Wakati wanadamu, wakaaji wale ambao wamekuwa wakiishi duniani, kwa mara ya kwanza
for the first time, they will enter heaven.
wataingia mbinguni.
Now, 115, that's the book of Psalms.
Sasa ni kitabu cha Zaburi 115, ninasoma mstari mmoja pekee.
I'm reading only one verse. And it says, in my King James Bible, the heaven, even the heavens are the Lord's,
Inasema katika Biblia yangu ya King James, mbingu, hata mbingu za juu sana ni mali ya Bwana,
but the earth hath he given to the children of men.
lakini dunia amempa mwanadamu.
Now, what do we see here?
Sasa tunaona nini hapa?
The first thing we see here is that when God created the Heavens and the earth,
Jambo la kwanza tunaona hapa ni ya kwamba Mungu alipoumba mbingu na dunia,
as very well articulated in the book of the beginnings,
kama ilivyoelezwa vizuri kabisa kwenye kitabu cha Mianzo,
when God, in the beginning, God created the heavens and the earth,
wakati mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia,
the earth was formless and void,
dunia haikuwa na umbo, ilikuwa tupu,
and the Spirit of God moved upon the deep.
naye Roho wa Mungu alikuwa anatembea juu ya vilindi vya maji.
Then he talks about God said, God said, God said.
Alafu anaongea kuhusu Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema.
So now, when God created the heavens, God created the heavens to be his abode.
Sasa wakati Mungu aliziumba mbingu, Mungu aliumba mbingu ziwe ni makao yake.
Heaven is where God's throne is.
Mbinguni ndio mahali enzi ya Mungu iko.
But when you follow closely the creation, Genesis 1, 2, 3,
Lakini unapofuatilia polepole uumbaji Mwanzo 1, 2, 3, unatambua
you realize that first of all, God created the heavens and the earth,
ya kwamba kwanza kabisa Mungu aliumba mbingu na dunia, alafu inafuatia na viumbe vingine,
and then it follows with other creations. It follows with the creation of vegetation, the creation of animals, the sun, the moon, all these things.
inafuatia na viumbe wa mimea, kuumbwa kwa mimea, wanyama, mwezi na jua, zote hizi.
And then, lastly, God creates the human being.
Alafu mwishowe Mungu anamuumba mwanadamu.
And then he says differently, after his image, one that looks like him, one that has his form and has his image.
Alafu anasema kitofauti kwa kulingana na umbo lake, yule anayefanana naye, yule aliye na umbo lake na ana mfano wake.
And then he says, God puts him on the earth
Alafu anasema Mungu anamweka juu ya dunia,
over what he has created and commands him to take charge, take dominion, rule over it.
juu ya vile vitu alivyoumba, na kumwamrisha achukue mamlaka, achukue utawala, atawale juu yayo.
So, we can see very clearly that at creation, the heavens and the earth belong to God.
Kwa hivyo tunaona kwa wazi kabisa ya kwamba katika uumbaji mbingu na dunia ni za Bwana, lakini Mungu anakaa mbinguni.
But God stays in heaven. But after creating the earth, which belongs to him also,
Lakini baada ya kuumba dunia ambayo pia ni yake,
he delegates the rulership of the earth to men to do on his behalf.
anapeana utawala wa dunia kwa mwanadamu afanye kwa niaba yake.
So man on the earth actually becomes an ambassador of God.
Kwa hivyo mwanadamu duniani anafanyika balozi wa Mungu.
He is point man on matters earth.
Yeye ni mtu wa Mungu katika masuala ya dunia hapa,
The one to whom he has delegated authority, transferred authority for the sake of the earth and matters of the earth.
yule ambaye amempatia mamlaka kwa ajili ya dunia na masuala ya dunia.
And then, now we know that the enemy then comes in chapter 3.
Alafu sasa tunajua ya kwamba adui basi anakuja katika sura ya 3, na wakati adui anakuja basi mwanadamu anaanguka, mwanadamu anamsikiza adui na anakiuka amri za Mungu, alafu mwanguko unatendeka.
And when the enemy comes, then man falls. Man listens to the enemy and goes against the commandment of God. And then the fall takes place. And so, this somehow interferes with the plan of God.
Kwa hivyo hii kidogo inaharibu mpango wa Mungu.
And so, when you look at the book of Genesis 3, I'm talking about the effect of the rapture in heaven.
Kwa hivyo unapoangalia kitabu cha Mwanzo 3, tunaongea kuhusu athari za unyakuzi mbinguni.
I'm reading Genesis 3 and verse number 8.
Ninasoma Mwanzo 3 mstari wa 8, inasema,
It says, and they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day.
nao wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea katika bustani wakati wa jua kupunga.
And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God amongst the trees of the garden.
Adamu na mkewe wakajificha kutoka uweponi mwa Bwana miongoni katikati ya miti katika bustani.
Verse 9, and the Lord God called unto Adam and said unto him, Where art thou?
Mstari wa 9, lakini Bwana Mungu akamwita Adamu akamuuliza, uko wapi?
And he said, I heard thy voice in the garden, and I was afraid because I was naked and I hid myself.
Naye akajibu, nilikusikia katika bustani nikaogopa kwa sababu nilikuwa uchi, hivyo nikajificha.
So the next thing you see, when the fall takes place, you see that God comes.
Kwa hivyo kitu kingine unaona wakati mwanguko unatendeka, unaona kwamba Mungu anakuja.
God comes very swiftly, right at the fall, to come and restore man.
Mungu anakuja haraka kabisa katika mwanguko kwenyewe, kuja na kurejesha wanadamu,
Because the original plan has been interfered with in this disobedience.
kwa sababu mpango wake wa mwanzoni umeharibiwa katika kutotii huku.
Because he is supposed to be the delegated authority over the earth, the authority of God delegated to the earth through men.
Kwa maana anafaa kuwa ndio mamlaka ya Mungu aliyopeanwa kwa mwanadamu hapa duniani.
And so, God comes swiftly and comes to ask for accounting
Na kwa hivyo Mungu anakuja upesi, anakuja kuulizia kuwajibika, anakuja kumtafuta.
and comes to look for him. But you also realize in that very text
Lakini pia unatambua katika andiko hilo hilo
that this must have not been the first time God was visiting.
ya kwamba hii lazima haikuwa mara ya kwanza Mungu akiwatembelea,
Because they were able to recognize the coming of God, meaning they are familiar with it.
kwa sababu waliweza kutambua kuja kwa Mungu, maanake walikuwa Wamejua.
So that suggests that even when they were on the earth here, there was fellowship. Heaven and earth was fellowship. As thy will is in heaven, so should it be on the earth.
Kwa hivyo hiyo inaonyesha kabisa kwamba kulikuwa na ushirika kati ya dunia na mbinguni, kulikuwa na ushirika. Maandiko yanasema kwamba mapenzi yako yatimie duniani kama yalivyo mbinguni.
Those prayers of the Lord Jesus were originally planned that way in the Garden of Eden.
Hayo maombi ya Bwana Yesu yalikuwa yamepangwa hivyo mwanzoni katika bustani ya Edeni, ya kwamba mapenzi ya Mungu yanayotendeka mbinguni
That the will of God that prevails in heaven will prevail on the earth. Again, catch it very well. It doesn't say the will of God on the earth be in heaven.
yatatendeka duniani pia. Tena ushike vizuri. Tena hasemi mapenzi ya Mungu duniani yatendeke mbinguni.
He says the will of God as it reigns in heaven be also the same on the earth.
Anasema kwamba mapenzi ya Mungu kama yalivyo mbinguni yawe pia na duniani.
And so, then God comes swiftly for restoration.
Na kwa hivyo basi Mungu anakuja upesi kufanya urejesho.
And then, in verse number 21,
Alafu katika mstari wa 21 sasa anasema,
he now says, he says, unto Adam also and to his wife did the Lord God make coats of skins and clothe them.
inasema Bwana Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
So now, we see that when they fell from the grace of God,
Kwa hivyo sasa tunaona kwamba walipoanguka kutoka kwa neema ya Mungu,
then there is this nakedness that takes place.
basi kuna huu uchi ambao unatendeka.
There's a new phenomenon that occurs.
Kuna tukio jipya ambalo linatendeka, ya kwamba ghafla bin
That all of a sudden, the nakedness that they were not even aware of right at the start.
uchi ambao hawakuwa hata wanajua kuhusu mwanzoni kabisa.
Now nakedness becomes an issue.
Sasa uchi unakuwa ni swala kubwa,
And nakedness seems to project to them their shamefulness.
na uchi inakaa ni kama unawaonyesha aibu yao, na wanaanza kujificha.
And they begin to hide. And in between there is the preparing of leaves for protection.
Na hapo katikati kuna kutengeneza matawi kwa ajili ya kujifunika,
The effort of man to help himself,
juhudi za mwanadamu kujisaidia mwenyewe
which forever will always fail.
ambayo milele haitawahi faulu.
Man cannot help men.
Mwanadamu hawezi saidia mwanadamu.
Lord, help us in time of trouble, for vain is the help of men.
Bwana utusaidie wakati wa taabu, kwa sababu msaada wa mwanadamu ni bure.
And so, then God comes in, seeing their effort.
Na kwa hivyo basi Mungu anakuja akiona juhudi yao.
Sometimes God sees the way you are struggling, the way you are looking for solutions for you.
Wakati mwingine Mungu anaona vile unang'ang'ana, vile unajitafutia mwenyewe suluhisho,
He sees the way you are trying to help yourself, knowing that you cannot help yourself.
anaona vile unajaribu kujisaidia, akijua vizuri kwamba huwezi jisaidia, basi anakuja na suluhisho ili aweze kusaidia, akusaidie.
Then he comes with a solution to be able to help you, to assist you. Again, I say, only God can help you.
Tena nasema ni Mungu tu anaweza kusaidia, usidanganyike.
Don't be cheated. No man can help you.
Hakuna mwanadamu anaweza kusaidia.
Even your own parents can reject you.
Hata wazazi wako wenyewe wanaweza kukataa, hata watoto wako wanaweza kukataa.
Even your own children can reject you. Only God can help you.
Ni Mungu tu anaweza kusaidia.
And so God comes to assist them.
Na kwa hivyo Mungu anakuja kuwasaidia.
And then when God comes, for the first time, God makes a cloth for them.
Alafu wakati Mungu anakuja kwa mara ya kwanza, Mungu anawatengenezea vazi, lakini unagundua hachukui makonge
But you realize he doesn't take sisal or some leaves or cotton to make clothes.
ama majani fulani ama pamba kuwatengenezea nguo.
Instead, he uses a skin.
Badala yake anatumia ngozi.
I'm talking about the effect of the rapture in heaven.
Ninaongea kuhusu hatari ya unyakuzi mbinguni, na kile ninachokuonyesha
And what I'm showing you, that the rapture is not something that just came because the Lord Jesus came.
ni ya kwamba unyakuzi si kitu ambacho kilikuja tu kwa sababu Bwana alikuja.
It was all along a plan of God
Kuanzia mwanzo ilikuwa ni mpango wa Mungu ya kwamba siku moja,
that one day, when even though my flesh is rotting, I know my Redeemer lives.
ingawaje mwili wangu unaoza, najua mkombozi wangu yuaishi,
And when my body is wasted, in my flesh, my own eyes will see him.
na mwili wangu ukisha kuoza, katika mwili wangu macho yangu mwenyewe ataona.
So it was always a plan.
Kwa hivyo ulikuwa ni mpango tangu mwanzo, na kwa hivyo Mungu anakuja, lakini ili aweze kuwafunika, ili wakubalike, ili uhusiano uendelee, anakuja na ngozi.
And so God comes, but in order to cover them, so they are acceptable, so the relationship is sustained, he comes with a skin. That definitely means that God had to take an animal, because you only get a skin from animals.
Hiyo bila shaka inamaanisha ya kwamba Mungu ilimbidi achukue mnyama, maana unapata tu ngozi kutoka kwa mnyama.
So God had to take an animal, slaughter it, and then use the covering of the animal
Basi Mungu ilibidi achukue mnyama, amchinje, alafu atumie hiyo ngozi ya huyo mnyama na amfunike mwanadamu.
and cover the man. And if you are a good reader of the
Na ikiwa ni msomi mzuri wa Biblia,
you can always almost guess which animal was slaughtered.
karibu unaweza kubaini ni mnyama yupi aliyechinjwa.
Because the slaughtering of that animal to cover them
Maana kuchinjwa kwa huyo mnyama kuwafunika
meant the slaughtering of some animal later on to cover them during the Mosaic law,
ilimaanisha kwamba mnyama fulani atachinjwa baadaye kuwafunika wakati wa sheria ya Musa,
and later on the covering of the Lamb of God to be able to cover their sin eternally.
na baadaye kufunikwa na mwana kondoo wa Mungu ili kuweza kufunika dhambi zao milele.
And so you can almost guess which animal was killed right there in the book of Genesis.
Na kwa hivyo karibu unaweza kubashiri ni mnyama yupi alichinjwa hapo katika kitabu cha Mwanzo.
If you have studied, because all truth is parallel,
Kama umesoma vizuri Biblia, maana kweli zote ni sambamba, utaona mnyama yupi alichinjwa.
you will see which animal was that. You will see that it was not a donkey, it was not a lion, and it was not a hyena.
Utaona kwamba hakuwa punda, hakuwa simba na hakuwa fisi.
So you can know which animal it was.
Kwa hivyo unaweza kujua alikuwa mnyama gani.
So God began to cover them. But now, what is the purpose of covering them?
Kwa hivyo Mungu anakuja kuwafunika, lakini je, kusudi la kuwafunika ni nini?
They have fallen, but this is delegated authority.
Wameanguka, lakini haya ni mamlaka wamepewa.
And so somehow, God has to keep control of the earth regardless of this temporary situation.
Na kwa hivyo kuna vile Mungu lazima aendelee kutawala dunia licha ya hii hali ya muda hii.
And so, God comes with a temporary solution
Na kwa hivyo Mungu anakuja na suluhisho ya muda,
to clothe them with the skin of an animal, so that some animal died instead of them dying.
kuwavika na ngozi ya mnyama, ili mnyama fulani alikufa badala ya wao kufa.
Instead of them dying, an animal dies for them to be covered.
Badala ya wao kufa, kuna mnyama anakufa kwa ajili yao ndio wafunikwe.
To be able to be covered, an animal is killed.
Ili wafunikwe, kuna mnyama anauawa.
Meaning an animal dies for because of at their expense rather.
Manake kuna mnyama anakufa badala yao.
So the Lord begins to institute the substitute death that would be required to save men during the eternal plan for heaven.
Kwa hivyo Bwana anaanza kuanzisha kifo cha mbadala ambayo itahitajika kumwokoa mwanadamu wakati wa mpango wa milele wa Mungu.
Because later on, the sinless will have to die for the sinful.
Manake baadaye asiye na dhambi itabidi afe kwa ajili ya wenye dhambi.
Later on, the guiltless will have to be guilty for the guilty.
Baadaye asiye na hatia itabidi awe na hatia kwa ajili ya wenye hatia,
For the guilty to be saved.
ili wenye hatia waokolewe.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son.
Maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
And so, this is what you see in here, that the clothing of the animal is just for temporary purpose.
Na kwa hivyo hii ndio unaona hapa ndani ya kwamba kuvikwa na mnyama ni kwa ajili ya makusudi ya muda tu.
Later on, they will be clothed by the Son of God himself.
Baadaye watavikwa na mwana wa Mungu mwenyewe.
But why all this?
Lakini mbona haya yote?
Why trying to sustain this temporary bad situation?
Mbona kujaribu kumudu hii hali mbaya hii ya muda?
It's because there's a plan for these people.
Ni kwa sababu kuna mpango kwa ajili ya watu.
These people were created as ambassadors of God.
Hawa watu waliumbwa kama mabalozi wa Mungu, wanawakilisha Mungu, wao ndio mfano wa Mungu.
They represent God. They are the image of God. Those who are conversant with the ambassadorial work,
Wale ambao wanajua kuhusu masuala ya unajua
you know that we can have the ambassador of Uganda in Kenya here.
ya kwamba tunaweza kuwa na balozi wa Uganda hapa nchini Kenya.
The laws that control that small place called the ambassadorial,
Sheria ambazo zinatawala hapo, hiyo sehemu ndogo inaitwa ubalozi, makao ya balozi, afisi ya balozi.
the residence of the ambassador, the office of the ambassador, you will be shocked they're not the laws that control Kenya.
Utashangaa kwamba si sheria ambazo zinatawala nchi ya Kenya.
And so, man was supposed to be control of the world,
Na kwa hivyo wanadamu walikuwa wanafaa kutawala dunia, lakini wakitumia kanuni za mbinguni.
but with the principles of heaven. But now they have sinned, and somehow there is a disconnect.
Lakini sasa wametenda dhambi na kidogo kuna mpatanisho.
So God comes with the clothing of the lamb
Basi Mungu anakuja na kuvikwa kwa mwana kondoo
to be able to sustain this relationship, albeit temporarily.
ili kuweza kustahimili huu uhusiano, ingawaje ni kwa muda mfupi tu.
Temporarily, as we are formulating the eternal salvation, as we are putting together the eternal plan for the eternal solution to the human being.
Kwa muda mfupi tunapoendelea kutayarisha mpango wa milele kwa ajili ya suluhisho la milele la mwanadamu.
And in all that, you can see that there was an eternal plan
Na katika yote unaweza ona kwamba kulikuwa na mpango wa milele
for the union of God with men.
kwa umoja wa Mungu na mwanadamu.
And so later on, this is what will result in the rapture of the church.
Na kwa hivyo baadaye hii ndio sasa italeta unyakuzi wa kanisa.
And so, again, jumping onto the book of Hebrews,
Kwa hivyo tena tukiruka hadi kitabu cha Waebrania kuhusu jambo hilo hilo.
over the same. Sorry, I have to go very fast. I decided to catch up because yesterday we really wasted your time.
Poleni sana, imebidi niende mbio kwa sababu ilibidi nilipishe kwa sababu jana tulipoteza muda wenu.
Hebrews, if you follow me, whether by camera or right on this ground.
Waebrania iwapo nanifuata, ikiwa ni kwenye kamera hapo ama hapa hapa uwanjani.
Hebrews 11, from verse 13, he says,
Waibrania 11 kuanzia mstari wa 13 anasema
talking about the patriarchs of faith, those who came before now.
akiongea kuhusu mababa wa imani, watu ambao walikuja kabla wakati huu.
There were people who lived for the Lord before we came in.
Kuna watu ambao walimuishia Bwana kabla ya sisi kuja.
And actually he's talking about the Old Testament saints.
Na hakika anaongea kuhusu watakatifu wa Agano la Kale.
So he says, these all died in faith, not having received the promises, but having seen them afar off, and were persuaded of them, and embraced them, and confessed that they were strangers and pilgrims on the earth.
Basi anasema watu hawa wote wakafa katika imani bila kuzipokea zile ahadi, lakini waliziona kwa mbali na kuzishangilia, nao wakakubali ya kwamba walikuwa wageni na wasio na maskani hapa duniani.
He is talking about these people who walked with God in faith in the Old Testament.
Anaongea kuhusu hawa watu ambao walitembea na Mungu katika imani kwenye Agano la Kale,
That even before this season arrived,
ya kwamba hata kabla ya kipindi hiki kufika walishawishika
they were convinced that as much as they live on the earth, God has a plan that one day we shall get an eternal abode.
ya kwamba ingawaje wanaishi duniani, Mungu ana mpango ya kwamba siku moja tutapata makao ya milele.
That is why in their challenges of faith, and I tell you, faith has challenges.
Hiyo ndio sababu katika changamoto zao za imani, na ninakuambia imani ina changamoto.
Christian salvation is not easy.
Wokovu wa Kikristo sio rahisi, iko na kila aina ya changamoto
It has all manner of challenges, domestic and otherwise.
ya nyumbani na pia zingine.
But listen, when they then they face the challenges of living down here
Lakini sikiliza, wanapokumbwa na changamoto za kuishi hapa duniani na asili ya mwanguko ya dunia, na Biblia inasema hawakupoteza imani.
with the fallen nature of the earth. And the Bible says they did not lose faith. Why?
Kwa nini?
Because they were focused on the future, having believed that the God they had come to know
Kwa sababu walikuwa wamelenga katika siku za baadaye, wakiwa wameamini ya kwamba Mungu ambaye walikuwa wamemjua
was already preparing a place for them
alikuwa tayari anawaandalia mahali
that would not be as temporary as the now,
ambayo haitakuwa ya muda kama hii ya sasa, lakini atakuwa ni makao
but it would be an abode that they would enter and live there eternally.
ambapo wangeingia na kuishi pale milele.
So all of them lived in hope.
Kwa hivyo wote waliishi katika tumaini.
And in fact, he says here
Na hata hivyo anasema hapa
that they saw them from afar off.
ya waliziona kutokea mbali.
It says they did not receive those promises.
Inasema
Which promises?
hawakupokea hizo ahadi. Ahadi gani?
The promise of eternal bliss, eternal abode.
Ahadi ya raha ya milele, makao ya milele, kuishi mbele za Mungu, kukaa pamoja na Mungu.
Living before God, staying with God. They saw those promises, but he says they did not receive them.
Waliona hizo ahadi, lakini anasema hawakuzipokea.
Why?
Kwa nini?
Because the rapture had not happened.
Kwa sababu unyakuzi ilikuwa haujatendeka.
But all of them knew that one day the rapture will take place.
Lakini watu walijua ya kwamba siku moja unyakuzi utatendeka, na walipojua itatendeka wakakumbatia, wakazichukua ndani ya moyo, wakaishi kulingana nazo, ingawaje hawakupokea hizo ahadi.
And when they knew it will come, they embraced them. They took them in, lived according to them. Even though they did not receive those promises, he said they embraced them, having only seen them afar off.
Anasema walizikumbatia wakiwa wameziona kwa mbali tu.
They knew that this temporary life, one day we will reach a place where it will end, and in its stead, there will be eternity before God forever.
Walijua ya kwamba ya maisha mafupi, siku moja atafika mahali ambapo yataisha, na badala yake kutakuwa na umilele mbele za Mungu milele.
And so the rapture is actually the beginning of that hope that they waited for a long time.
Na kwa hivyo unyakuzi hakika ndio mwanzo wa hilo tumaini walilongoja kwa muda mrefu.
And so he says and continues, he says, they saw them from afar off and were persuaded of them.
Hivyo basi anasema na kuendelea, anasema waliziona kwa mbali na kuzishangilia.
He says, when they saw those promises, they were persuaded that the promises are there.
Anasema walipoona hizo ahadi walishawishika kwamba kweli ahadi ziko.
You can be sure people are telling them,
Unaweza kuwa na hakika watu walikuwa wanawaambia, mliumba Mungu.
oh, you created God. Nowadays, because of just a few advancements, they say even the idea of God we created, God is not there.
Siku hizi kwa sababu ya maendeleo kidogo tu wanasema hata hii mambo ya Mungu tulijiumbia tu, eti Mungu hakuna.
How stupid.
Hiyo ni ujinga.
How do you fail to see an elephant in the sitting room?
Unawezaje kukosa kitu kubwa tu kinaonekana wazi, kitu yenye inaonekana wazi, unasema eti mimi sioni?
A white horse in the sitting room. You say, I don't see it. But listen, for them, they saw those promises afar off, and they were persuaded that those promises were there.
Lakini sikiliza, wao waliona hizo ahadi kwa mbali na walishawishika ya kwamba hizo ahadi zilikuwepo.
And then they say, it says, they were persuaded of them, embraced them, and for that, they confessed that on the earth we are strangers.
Alafu inasema wakashangilia na wakazikumbatia, Na kwa sababu ya hilo wakakiri ya kwamba duniani sisi ni wageni.
Our real abode is the coming one that we have seen.
Makao yetu ya kweli ni yale yanayokuja ambayo tumeona.
They waited for a day when men will finally unite with God in heaven.
Walingojea siku ambayo wanadamu hatimaye wataungana na Mungu mbinguni.
And then it says, verse number 14, for they that say such things declare plainly that they seek a country.
Alafu inasema mstari wa 14, watu wasemao mambo kama hayo wanaonesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe.
People who declare that there is an eternal abode coming.
Watu wanaotangaza ya kwamba kuna makao ya milele yanakuja.
People who declare that the place where we live right now, we are simply pilgrims and strangers.
Watu wanaotangaza ya kwamba mahali ambapo tunaishi sasa sisi ni wapita njia tu na wageni tu.
He says, people who speak like that,
Anasema watu wanaongea namna hiyo wanatangaza waziwazi
they declare plainly that they seek a country.
ya kwamba wanatafuta nchi.
There is another country they seek
Kunayo nchi nyingine wanayotafuta ambayo sio sasa.
that is not now. And then he says in verse 15,
Alafu anasema katika mstari wa 15,
and truly if they had been mindful of that country from whence they came out, they might have had opportunity to return, to have returned.
kwa kweli kama wangekuwa wanafikiri kuhusu nchi walioiacha wangalipata nafasi ya kurudi huko.
Verse 16, but now they desire a better country, that is an heavenly one, wherefore God is not ashamed to be called their God, for he hath prepared for them a city.
Mstari wa 16, lakini badala yake wanatamani nchi iliyo bora zaidi, yaani nchi ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni aibu kuitwa Mungu wao, kwa kuwa amekwisha kuandalia mji kwa ajili yao.
So he's saying,
Anasema
if these people did not hope for an eternal abode that would come,
iwapo hao watu wangetumainia makao ya milele ambayo yangekuja,
indeed they had opportunity even to return to where they came from.
kwa kweli walikuwa na fursa hata ya kurudi mahali palipotoka.
For example, Abraham the patriarch just lived in tents.
Kwa mfano, Abrahamu shujaa wa imani aliishi katika mahema tu,
But he had a home, he had parents, he had relatives.
lakini alikuwa na makao, alikuwa na wazazi, alikuwa na jamaa zake.
But having received the promise to obtain a land.
Lakini akiwa amepokea ahadi ya kupata nchi, na ninataka ujue
And I want you to know, Abraham was not thinking about the Canaan that you know in the Middle East.
Abrahamu hakuwa anafikiria kuhusu Kanaani ambayo unajua Mashariki ya Kati.
The Bible is very plain that Abraham saw the city that God would build, not the one built by men.
Biblia iko wazi kabisa ya kwamba Abrahamu aliona mji ambao Mungu ndio muumba wake, si ya kutengenezwa na wanadamu.
So he said he had an opportunity to go back and live better in another place where he came from,
Basi anasema alikuwa na fursa ya kurudi nyuma na kuishi vizuri zaidi katika aliondoka na jamaa zake na kila kitu ambacho unaweza hitaji.
with relatives and everything you need. But having seen that God is building a city for me,
Lakini akiwa ameona kwamba Mungu ananijengea nchi, wakaamua
they decided to live temporarily on the earth and do journeys because they knew God has prepared a city for them.
kuishi kwa muda tu duniani na kufanya safari, kwa sababu walijua Mungu amewaandalia mji,
A city that God himself has created.
mji ambao Mungu mwenyewe ndiye ameumba.
What am I talking about?
Ninaongea kuhusu nini?
I'm saying the idea of the coming of the Messiah to take the church did not just come yesterday.
Ninasema swala la kuja kwa Masihi, kunyakua kanisa. Alikuja jana tu,
It was a plan all along, even at creation.
ilikuwa ni mpango kuanzia mwanzo katika uumbaji, wakati Mungu alikuja kurejesha wanadamu, na hatimaye
When God came to restore man. And finally, when the patriarchs in the Old Testament saw it and embraced it.
wakati babu wa imani katika Agano la Kale waliona na wakakumbatia.
You can read so much on it on the book of Hebrews 11,
Unaweza soma mengi kuhusu katika kitabu cha Waebrania 11,
where people were willing to suffer at least so they get the eternal abode.
ambapo watu walikuwa tayari kuteseka ili angalau wapate makao ya milele.
They fought in faith
Walipigana katika imani
to be able to obtain the eternity of God.
ili waweze kupokea umilele wa Mungu.
And then, going on now to the book of John.
Alafu tukiendelea sasa kwa kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana
The book of John, chapter number 14, the famous 14.
mlango wa 14, sura ya 14, tunajua sana kitabu cha Yohana 14.
The book of John 14, as I drive to finish for today,
Ninapoelekea kumaliza kwa leo, inasema hapa mstari wa kwanza, Injili kulingana na Yohana mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, na muamini Mungu, niaminini na mimi pia.
it says here, verse 1, the Gospel of John, verse 1, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. Verse 2, in my Father's house are many mansions.
Mstari wa pili, nyumbani kwa baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia na kwenda kuandalia makao,
If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also.
nami nikienda na kuandalia makao nitarudi tena na kuwachukua ili mkae pamoja nami, ili mahali nilipo nanyi mpate kuwepo.
So listen to me.
Kwa hivyo nisikilize,
He's saying,
anasema
finally, the Messiah comes.
hatimaye Masihi anakuja.
Let us face facts.
Wacha tukubali ukweli.
Jesus did not come to give us churches.
Yesu hakuja kutupatia makanisa.
Churches are our formations where we gather together.
Makanisa ni tumejitengenezea pa kusanyika pamoja.
Jesus did not come to give us a profession called preaching.
Yesu hakuja kutupatia taaluma inaitwa mkuhubiri.
Jesus came to take us to the eternal abode promised since the world began.
Yesu alikuja kutupeleka kwa makao ya milele yaliyoahidiwa tangu dunia kuanza.
The only reason Jesus came was to take us to the kingdom of God as promised before.
Sababu tu ya Yesu kuja ilikuwa ni kutupeleka kwa ufalme wa Mungu kama ilivyoahidiwa awali.
Jesus did not come to teach us how to build hospitals and treat people,
Yesu hakuja kutufundisha jinsi ya kujenga mahospitali na kutibu watu,
build schools and teach people.
kujenga mashule na kufundisha watu,
And all these philanthropic acts that the church do, and they are not bad.
na haya matendo mema yote ambayo kanisa nafanya, na hata si mbaya.
But the major reason for the coming of Jesus is to go take us to his Father in the kingdom of God.
Lakini sababu kuu ya Yesu kuja ni kutupeleka katika ufalme wa Baba yake Mungu mbinguni.
So finally, in John 14, he now tells us by extension, the disciples and us by extension, that I'm going to the Father, and then when I go there, I'm going to prepare a place for you.
Kwa hivyo hatimaye katika Yohana 14 sasa anatuambia kwa jumla, wanafunzi na sisi kwa jumla, ya kwamba ninakwenda kwa Baba, alafu nikienda huko
In my Father's house are many mansions.
ninakwenda kuandalia makao. Nyumbani kwa baba yangu mna makao mengi.
The desire of my Father is that where I live, where I'm going to, you may also be there.
Tamanio la babangu ni ya kwamba pale ninapoishi, mahali ninapoenda, nanyi pia muwe kule.
So you can see, it was the desire of God the Father to send Jesus here to come prepare us, promise, and tell us to wait for him so that when he comes, he'll take us.
Basi unaweza ona ilikuwa ni tamanio la Mungu Baba kumtuma Yesu hapa aje atuandae ahadi na atuambie tumngojee yeye, ili kwamba akija atuchukue.
And remember, this is very powerful.
Na kumbuka, ni ya nguvu kabisa.
There is the day that is called the second coming of Christ,
Kuna siku ambayo inaitwa kuja kwa pili kwa Kristo, ambayo naishi kuzungumzia nikianza.
which I keep going back and forth to. In the second coming of Christ, Christ will come to rule here.
Katika kuja kwa pili kwa Kristo, Kristo atakuja kutawala hapa.
But look at John 14.
Lakini angalia Yohana 14.
In John 14, there is no mention of Christ coming to rule anybody.
Katika Yohana 14 haijatajwa popote ya kwamba Kristo anakuja kutawala mtu yote.
He only says, I will come and take you
Anasema tu ya kwamba nitakuja niwachukue ili niwapeleke ninapoishi, ili pale ninapokaa katika nyumba ya Baba yangu nanyi pia mpate kuwepo.
to where I stay, so that where I stay in my Father's house, you also may be there. That is the rapture of the church.
Huo ndio unyakuzi wa kanisa.
I repeat as I finish that one of the effects of the rapture of the church is that for the first time,
Ninarudia ninapomaliza ya kwamba mojawapo ya athari za unyakuzi wa kanisa ni ya kwamba kwa mara ya kwanza wanadamu ambao walikuwa wanaishi duniani
human beings who used to live on the earth, they will now live before God in heaven.
sasa wataishi mbele za Mungu mbinguni.
Again, the book of Psalms 115, heaven belongs to God.
Tena kitabu cha Zaburi 115, mbingu ni zake Mungu,
The earth he has delegated to the children of men.
dunia amepeana kwa mwanadamu.
But now at the rapture, God will take the people that he made to live on the earth
Lakini sasa katika unyakuzi Mungu atawachukua watu ambao aliwaumba waishi duniani kwa kuja kwa Yesu wakati wa unyakuzi, na kwa mara ya kwanza
by the coming of Jesus at rapture, and for the first time, take them to heaven.
atawapeleka mbinguni.
The rapture of the church.
Unyakuzi wa kanisa.
So for the first time, the dwellers of heaven, because in heaven, we know there are dwellers there.
Kwa hivyo kwa mara ya kwanza wakati wa mbinguni, maana mbinguni tunajua kuna wakati kule,
For the first time, they will be joined with another species.
kwa mara ya kwanza wataungana na kiumbe kingine tena,
They will be joined by a species that has never been in heaven,
wataungana na kiumbe ambacho hakijawahi kuwa mbinguni, ambacho kilikuwa tu huko chini.
that was always down there. They will be joined.
Wataungana pamoja.
Finally, the book of Revelation 19, as I finish,
Hatimaye kitabu cha Ufunuo 19 na kumaliza kuhusu jambo hilo hilo, maana kuna wakaji mbinguni.
over the same, because they are dwellers in heaven. Revelation 19,
Ufunuo Yohana 19
on the reception of the church.
kuhusu kupokelewa kwa kanisa inasema, Ufunuo Yohana 19
It says, in Revelation 19, it says,
inasema
verse 6, and I heard, as it were, the voice of a great multitude, and as the voice of many waters, and as the voice of mighty thundering, saying, Hallelujah, for the Lord God omnipotent reigneth.
mstari wa 6, kwa kisha nikasikia sauti kama ya umati mkubwa, kama sauti ya maji mengi yaendayo kwa kasi, na kama ngurumo kubwa ya radi, wakipiga kelele wakisema, haleluya, kwa maana Bwana Mungu wetu Mwenyezi anatawala.
Let us be glad and rejoice and give honor to him, for the marriage of the Lamb is come, and his wife hath made herself ready.
Tufurahi, tushangilie na kumpa utukufu, kwa maana harusi ya mwanakondoo imewadia na bibi harusi wake amejiweka tayari.
And to her was granted that she should be arrayed in fine linen, clean and white, for the fine linen is the righteousness of the saints.
Akapewa kitani safi nyeupe inayong'aa ili avae. Kwa hiyo kitani safi inawakilisha matendo yake ya watakatifu.
Verse 9, and he saith unto me, Write, blessed are they which are called unto the marriage supper of the Lamb. And he saith unto me, these are the true sayings of God.
Mstari wa 9, ndipo malaika akaniambia, andika, wamebarikiwa wale walioalikwa kwenye karamu ya harusi ya mwanakondoo. Naye akaongeza kusema, haya ndiyo maneno ya kweli ya Mungu.
So now you see the promise of the rapture, when finally the bride of Christ enter heaven.
Kwa hivyo sasa unaona ahadi ya unyakuzi, wakati hatimaye bi harusi wa Kristo anaingia mbinguni,
You hear a voice of mighty thunderings from the dwellers of heaven.
unasikia sauti ya ngurumo kuu za radi kutoka wakati wa mbinguni.
When they welcome the dwellers of those who used to live on the earth and were saved by Christ and waited for him, they welcome them into heaven.
Wanapowakaribisha wakaaji wa dunia waliookolewa na Kristo na wakaishi maisha ya utakatifu wa mbinguni, hatimaye anasema kwa swala tu
And he says, by the mere fact that human beings who are sinful on the earth
ya kwamba wanadamu waliokuwa watenda dhambi duniani
have finally made it to heaven, then indeed the Lord God omnipotent, he reigns.
hatimaye wamefaulu kuingia mbinguni, basi hakika kwa kweli Bwana Mungu mwenye nguvu zote anatawala.
Just from that setting, you can see the weight.
Kutokana na muundo huo tu unaweza ona uzito, unaona uzito
You can see the weight by which heaven has been waiting for men to go there.
ambaye kwayo mbingu imekuwa ikingoja wanadamu waende huko.
I want to pick it right from that point tomorrow.
Ninataka nichukulie hapo hapo kesho
The change, the effect that takes place when for the first time your face as a believer of Jesus is seen in heaven.
mabadiliko, athari zinazotendeka wakati kwa mara ya kwanza uso wako kama muumini wa Kristo unaonekana mbinguni.
Let us pray.
Acha tuombe.
Father, in the most glorious name of Jesus, Lord, I appreciate you today for the opportunity to share your word.
Baba, katika jina tukufu zaidi la Yesu, Bwana ninakushukuru leo kwa ajili ya fursa ya kushiriki neno lako.
Thank you for the eternal abode that you have prepared for us.
Asante kwa ajili ya makao ya milele uliyotuandalia.
My Father, I ask you to prepare us in this generation to be able to see your face.
Baba yangu, ninakuomba utuandae katika kizazi hiki tuweze kuona uso wako.
These people have listened to me.
Hawa watu wamenisikiliza, pia wamesikia neno lako.
They have also heard your word. My Father, I ask you that you may convict them.
Baba yangu, nakuomba ya kwamba uweze kuwashawishi,
Cause them to know that this life is very temporary.
wasababishi wajue kwamba haya maisha ni mafupi sana, ya kwamba hatutaishi hapa milele,
That we are not dwelling here forever. That one day we must live against our wish.
ya kwamba siku moja lazima tuondoke hata kama hatutaki, ya kwamba tukiondoka kuna mahali umetuandalia, ya kwamba tukitoka duniani hiyo si mwisho wa kila kitu, lakini kwa hakika ndio sababu uliotuleta hapa.
And that when we live, there is a place you're prepared. That leaving the earth is not the end of everything, but is actually the reason why you brought us here, to prepare here to be received in heaven.
Tujiandae hapa tupokee mbinguni.
I have blessed all my listeners, whether online or right here.
Niwabariki wasikilizaji wangu wote, na wakiwa mtandaoni ama hapa hapa, wape amani, wape mwelekeo, wasaidie.
Give them peace, give them direction, help them. Some of them are unwell.
Wengine wao ni wagonjwa, wengine wana mambo yanazingira familia zao, wapendwa hospitalini, miili yao ni dhaifu kwa sababu ya magonjwa.
Some of them have issues surrounding their families. The loved ones in hospital. Their bodies are weak because of sickness. I ask you to visit.
Ninakuomba utembelee, wape tumaini mahali hakuna tumaini, katika jina kuu sana la Yesu.
Give them hope where there is no hope. In the mighty name of Jesus. So it is. Amen.
Ni hivyo, amina.
Somebody pray with me. Say, Mighty Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu mkuu,
I receive you now
nakupokea sasa
as my Lord and my Savior.
kama Bwana na Mwokozi wangu.
Please prepare me for the rapture of the church.
Tafadhali niandae kwa ajili ya unyakuzi wa kanisa
In the mighty name of Jesus, amen.
katika jina kuu la Yesu, amina.
Again, thank you so much.
Mara tena asanteni sana
Those of you who have continued to follow,
wale ambao mmeendelea kufuatilia.